Mtazamaji wa Simba Fans TV, na leo tuko hapa Magomeni Mikumi katika tawi la Mpira Pesa. Kama ilivyo kawaida yetu kuongea pamoja na mashabiki wa viongozi pamoja na wanachama. Na leo tuko na mwenyekiti katika tawi hili, na bila kusahau mimi ni Zahra Omali, nifuatilie mpaka pale nitakapokuambia kwa heri.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, wazima buheri wa afya, alhamdulillah.
Harakati zinasemaje hapa Mpira Pesa?
Harakati zinaenda, Mwenyezi Mungu anasaidia, kwa sababu kitu kizuri na kitu bora ni uhai, hamna kitu kingine, lakini mengine yote yanakuja, na mmekuja mmenikuta, basi Mwenyezi Mungu amenipa afya tena, na anasema karibuni sana Mpira Pesa.
Alassane Kante, leo tutapiga kuhusiana na Alassane Kante. Alassane Kante anaonekana kuwa nyumba mpya ndani ya Simba Sports Club ambayo ataenda kuziba pengo la Fabrice Ngoma. Je, huu ni mwanzo mpya wa Simba ama ndo ile kauli yetu tunaiendeleza ya ubaya ubwela?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba subira yangu inaonesha matunda, na kila siku nilikuwa nawaambia wana Simba tuwe na subira. Simba ni klabu ya mpira na kinachotakiwa kwenye mpira lazima kifanyike kwenye klabu yetu. Kwa hiyo baada ya kelele nyingi, vurugu nyingi, maneno mengi, kashfa nyingi, nadhani sasa watu wanatambua kwamba Simba ni klabu aina gani. Niwapongeze viongozi wangu pamoja na mwalimu Fadlu Davids kwa jicho la kuona kwa Alassane Kante, kwa sababu watu wengi walivyotegemea tofauti na jinsi ilivyokuwa. Kwanza nimefurahi zaidi kwa sababu hajawahi kuzungumziwa kwamba tumesajili kwa sababu mchezaji kazungumziwa na kila mtu. Hapana. Nadhani Alassane Kante baada ya Simba kumsajili ndo watu wamemfahamu mchezaji aina gani. Hata Jean Charles Ahoua watu hawakumjua Ahoua, lakini baada ya viongozi wangu na scout yao kuona jina na ni kipaji kutoka Ivory Coast, watu wakasajili. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwenye hilo kwamba ni watu ambao wana jicho la kuona lililokuwa sahihi. Lakini la pili, nawapongeza tena viongozi wangu kwa ukimya huu na kutuletea wachezaji ambao tunajua watakuja kutufanyia mambo mema katika klabu yetu. Kwa hiyo jina la Alassane Kante na ndio jina ambalo lilihitajika na mwalimu Fadlu Davids, na kweli jina lile limekuja na kijana mpaka sasa hivi tumeona jana akacheza mechi ya kuwaaga wenzake na kwa ushahidi tosha kwamba kawaaga na anakuja kwenye timu yetu, sio kama watu walivyokuwa wanasema sijui Bala Kante sijui Kante. Sisi tulikuwa tuna mtu na kwenye ripoti ya mwalimu yule ambaye aliiba siri yetu alikosea kwenye ile ya mwisho ile Kante. Yeye huyo mtu alijua ni Conte, lakini kumbe kwenye ripoti ya mwalimu kuna Kante. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba tumewaacha kwenye njia panda, si tunaenda Kigamboni, wao wameenda kuzunguka mpaka wameenda kufika Morogoro ndo wanaitafuta Kigamboni. Kwa hiyo watatusubiri sana kwenye hili.
Lakini Bala naye alihusishwa bwana na Simba.
Sio kweli, majina yanafanana, na ndio maana nikakwambia aliyeiba ripoti na waliyemtuma wakampa hela nyingi aibe ripoti ya mwalimu Fadlu alikosea herufi ya mwisho. Sisi tuna Alassane Kante, wao wamechukua Musa Conte. Kwa hiyo ile Kante ile walijua na ndo ile Conte. Kwa hiyo nadhani kile ambacho tulikuwa tunakihitaji chini ya mwalimu Fadlu kimefanyikiwa na tumempata kijana. Sasa hivi kinachotakiwa dakika 90 tutaona sasa, je, skauti yetu ya Kante na skauti ya uongo ya Conte inayofanya kazi nzuri hivi. Kwa hiyo sisi wana Simba kwa Kante tumempokea mikono miwili, kwa sababu na ndio ripoti ya mwalimu wetu na timu yetu. Niwapongeze tena viongozi, inafanya usajili chini ya mwalimu Fadlu Davids. Wao ambao wameenda kusajili Conte, mwalimu hayupo. Kwa hiyo wanasajili kwa kupita maneno yetu. Sasa tushawaingiza chaka. Kuna mtoto mwingine kutoka Jenda Malini ya Mali, nimeona wanatengeneza propaganda, wamesema wamechukua. Sasa sijajua labda yule anavaa miwani ya macho, labda na ndo kocha wao, msemaji wao nani anavaa miwani ya macho, mtoto mdogo macho sio haoni vizuri. Sasa hivi anasema tena wamechukua sijui mchezaji kutoka Jenda Malini. Hatuwezi kuchukua Jenda Malini sababu hatujaona mtu wa kuwa naye, kwa sababu scout yetu ina jicho la kuona. Hamna mtu ambaye alikuwa anamjua Steven Desse Mukwala, lakini watu wameona kazi ya Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo hata wachezaji wengine sisi ndio tuna jicho la kuona na tunawaona. Ripoti ile walioiba kuipeleka kule, tumepoteza maboya. Tulikuwa tuna ripoti nyingine pembeni, ndo tumempa mwalimu Fadlu Davids na ndio inafanya kazi.
Kwa ripoti yenu alikuwa ni Alassane na sio Bala.
Iliibiwa ripoti. Kwa hiyo ripoti ya mwanzo ilisoma Bala Kante, Lakini jina la mwenyewe Alassane Kante, na ndio hii ripoti ya sasa ambayo anaofuatwa, na tumeona fullback mwingine yule Ndao kutoka Hilali Mdumani, lakini bado tuna watu wengine na hata wachezaji wetu ambao tunawafanyia usajili asilimia kubwa hawatajwi katika vyombo vyenu. Yani hawatajwi, ila wanakuja kwenye Simba kwa sababu skauti yetu ina jicho la kuona. Ndio maana mpaka leo watu tunawasajili, so wanaitamkwa katika midomo ya wale watu ambao wanafiki. Kwa hiyo mimi niwaambie, kimbilio letu na chaguo letu chini ya mwalimu Fadlu Davids ambao mwalimu kapendekeza ni Alassane Kante, na kweli kaja Simba Sports Club.
Unadhani kwa mikiki hii ya NBC na CAF Champions League, je, Alassane ataweza kuziba kweli pengo la Ngoma?
Leo unapozungumzia Senegal, na ndo baba wa mpira Afrika. Juzi Senegal kampiga Mwingereza. Hamna timu ya Afrika iliyomfunga Mwingereza zaidi ya Senegal. Alassane Kante timu ya taifa ya Senegal katwanga, na kila mtu anajua. Sasa kama Guinea kataka nafasi ya kuqualify kwenda hatua nyingine, kacheza na Tanzania ambayo ina star mmoja Mbwana Ali Samatta, na sijui kama yule Balla Conte alicheza ile mechi, sijajua. Sijui kama alicheza ile mechi. Sababu nahisi kuna watu Simba tulikuwa tunataka kifaa kimoja kutoka Guinea, alikuwa anaitwa Sila, alikuwa anacheza Oloya, yule ndio alikuwa anamtaka kweli. Sasa yule baadaye dili likaingiliana, kuna wazungu wenye ambao wanatoa dola wakatuzidi kwa sababu kaenda kucheza na sasa hivi za Ulaya Sila. Lakini Conte tunageuza nje ndani kwa CX Faction, Conte na ndo anasaidia beki ya CX Faction. Tumepata magoli mechi zote mbili. Katika kundi letu timu ambayo imetupa pointi 6 mpaka tukaongoza kundi CX Faction chini ya Conte, tena mechi zote mbili kacheza. Lakini ukiachia hivyo, sina kumbukumbu kama mechi ya Guinea na Tanzania iliyochezwa kwa Mkapa Conte alicheza, kwa sababu kuna mashine hao akina Sila wenyewe wanaokamata dimba pale katikati, sijui kama alipata na sijui hata jezi sijui kama alivaa. Kwa hiyo ni mchezaji ambao sisi tumwaingiza maboya, na asiyekubali atakubali dakika 90 wakati mechi inachezwa.
Ubora wa Conte na wa Alassane unaupa upi kipaumbele?
Kwanza kwenye nchi Guinea na Ghana tofauti. Sisi tumechukua Alassane Kante kutoka Senegal. Sawa, sorry nilisema Ghana, Senegal.
Senegal.
Leo unapozungumzia Senegal ni nchi kubwa kuliko Guinea kimpira, lakini sisi tumeenda kung'oa, na kuna kijana tulimuona mpaka kaenda Ulaya, Pape Ousmane Sakho, tuliona kazi yake anayofanya. Na ukimwona mtu anaenda kung'oa mtu Senegal, basi jua hiyo klabu sio ndogo. Wataishia humu humu tu, Ivory Coast si wapi, wanaenda wanachukua tena Ivory Coast yenyewe wanachukua wale ambao watu walishakuwa shughuli hamna tena. Lakini wa Ivory Coast wenyewe hasa ndio akina Jean Chazawa, unaona shughuli yake jinsi anavyoifanya.
Tayari sana.
Kuja msimu wake wa kwanza ana goli 16, ana assist 9. Mtu safi kabisa na akafanya kazi yetu kama vile tunavyohitaji. Kwa hiyo mimi sina hofu na usajili wetu unafanyika kama tulivyopanga. Hamna mchezaji ambaye tumemkosa. Wana Simba niwaambie tena na warudia hili neno. Viongozi wametulia, wanafanya usajili. Kama unaipenda klabu yako ya Simba, tulia, subiri usajili wa klabu yako ya Simba utangazwe. Na viongozi wetu wako makini sana. Kuna watu walisema hatusajili, leo nashangaa tena watu wao wao wanaanza tena kuweka wachezaji wetu kwenye peji zao kwamba huyu Simba kangoa, ameng'oa, huyu Simba sio kachukua nini. Jinsi mshasema sisi hatusajili, labda sio Simba hii ina usajili ya wachezaji. Maana walisema si hela kusajili hatuna, lakini leo wanatoa taarifa zetu. Kwa hiyo mimi sina hofu na hiyo, na niwahakikishie wana Simba, timu yetu inasajili watu kutokana na nafasi ambazo zina mapungufu.
Kwa upande wa Jonathan Sowah, kuna tetesi kwamba anaonekana anataka kuingia ndani ya wekundu wa Msimbazi. Tetesi hizi wewe mwenyekiti kwako zipoje?
Nimesikia kwenye vyombo vya habari kama ndo kweli wamemsajili mchezaji mzuri, atakuja atafanya kazi, kwa sababu nilisikia jamaa zetu wao ndo, na tena mpaka mwenyewe mchezaji akasema kwamba yeye baba yake alokuja alomleta hapa Engineer Hersi baba yake. Lakini hata hivyo kaenda kwa upande wa Kikeni vile vile, maana Singida Kikeni. Kwa hiyo Kikeni katoka Kikeni ameenda Kikeni. Lakini mimi niwaambie viongozi, kama ndo kweli wamezungumza na Jonathan Sowah, wakae naye chini wamwambie ubaba wake yeye na Engineer Hersi ubaki huko, aje kutumikia klabu yetu katika manufaa ambayo sisi tunayohitaji.
Ubaba wake yeye na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba aweke pembeni aje kutumikia klabu yetu. Simba ni klabu ya mpira. Hatuna mtoto ambaye tunasema huyu tutamlea kwa sababu huyu mtoto wa fulani. Aje afanye kazi yetu. Yeye mwenyewe nadhani kaona upinzani wa hizi timu. Mambo ya familia yake sijui injinia, mara sijui baba yake, sijui mjomba yake, sijui Mwigulu Nchemba. Kama amepewa hela na klabu yetu kwa makubaliano walokubaliana na kaja na mzigo kapewa, aje kufanya kazi yetu. Hatuna ubaba na hao watu. Hatuna udugu na hao watu. Hatuna familia na hao watu. Aje kufanya kazi yetu ya klabu ya Simba, mshambuliaji mzuri. Mambo mengine ya discipline yanarekebishika. Kuna watu watukutu walikuwa Simba lakini Simba wamecheza mpaka wamestaafu. So utukutu wake wote hamfiki Haruna Moshi Boban. Lakini katwanga klabu ya Simba mpaka mpira wake umeenda umeisha. Kwa hiyo hata Soa katika utukutu mimi sina doubt na hiyo, lakini tunachohitaji aache ubaba na umama wa kwamba mimi baba yangu engineer, mimi si engineer kanileta, aache hivyo vitu aje kufanya kazi na sisi tutasupport kazi yake, kwa sababu tumeiona kaingia dirisha dogo, tumeona kazi yake na tumemwona mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kile ambacho tunachokihitaji wana Simba.
Au unahisi wamemtoa kama chambo?
Na ndio maana tumeweka angalizo, lakini sio chambo kwa sababu sio Mtanzania, ni foreigners kaja kutafuta maisha kama alivyotoka walivyokuja wengine kutafuta maisha. Kwa hiyo hata na sisi hatumfundishi kazi yake, ila tunamwambia kama kaja kutafuta maisha afanye kazi kwenye timu ambayo itakuwa inampa maisha. Wale walimpamba na kumtumia, lakini mwisho wa siku kuna vitu wamevifanya kwake, yeye mwenyewe kaona. Kwa hiyo kama anakuja Simba kutafuta maisha, na Simba na ndio njia ya kwenda Ulaya. Kwa hiyo atakapotulia safari ya kwenda nje ya nchi kwenda kufanya kazi yake, lazima itakuwepo vizuri na atafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani yeye kitakachotakiwa aje afanye kazi yake ya kucheza mpira na kufunga magoli. Mambo mengine ya huyu si baba yangu huyo nini, hayo aende kuyaweka pembeni.
Ila bana, kuna tetesi kwamba baadhi ya mashabiki wanasema mbona kama Soa ametoka katika klabu ndogo, timu ndogo, inawezaje kuja kucheza katika wekundu wa Msimbazi? Kaimili kweli mikiki mikiki ya huku?
Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye amecheza mashindano ya kimataifa mara nyingi. Mpaka hao Singida wamemchukua, nadhani katoka Medeama. Na Medeama ilikuwa anacheza nadhani klabu bingwa na nyuma mwiko, na ndio maana wakamuona. Lakini sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye mzuri, anacheza vizuri. Singida ni klabu ambayo imetafuta wachezaji ambao mimi kwa upande fulani nikasema wanafanana, wanashajiana na timu zetu hizi kubwa, hawatofautiani sana. Kwa hiyo Sowah naye katika wachezaji ambao unawazungumzia sio mchezaji mbaya. Tumemuona yeye kazi yake ni kufunga na hatuwezi kumpunguza max kwa sababu mechi alizocheza ni chache lakini kafunga. Kwa hiyo huwezi kusema mchezaji mdogo. Timu inaweza kuwa ndogo lakini yeye mwenyewe mchezaji mzuri na ndio maana akafanya kile alichokifanya. Kwa hiyo huduma ile nadhani mwalimu Fadlu Davids kaiona na ndio maana kahitaji, na inshallah huduma ile itakuja kutusaidia klabu yetu.
Swali la mwisho kwako mwenyekiti. Kwenye usajili wa Simba kidogo umekuwa kama maji kwenye mtungi, yani umekuwa kimya kimya sana, yani umepoa, sio kama upande wa pili. Ndio kusema ubaya wa ubwela part 2 ama ni wapatikanaji wa katika wachambuzi na wataalamu wa mpira?
Hapana, yani usajili unapofanyika lazima utafute wachezaji kwa tahadhari kubwa, kwa sababu wachezaji wale Simba wana jicho la kuona, na wakiona kuna wengine wanafuata mkia hata kama hawana chochote. Yaani wanabaki tu kwenye sifa za hapa Tanzania basi, kwa sababu ukiangalia tushapoteza maboya kwa wachezaji wengi, na ukiangalia uwezo wao wa kusajili mdogo mpaka leo wanawachukua wachezaji ambao mikataba yao ilishaisha, yani wale wachezaji ambao washamaliza mikataba. Kwa hiyo kama kuna watu wanakuja kufuatafuata, na Simba klabu yetu katika vilabu bora Afrika vitano na sisi tumo, na ndio maana tunatumia ukubwa wetu kutafuta wachezaji waliokuwa bora kimya kimya. Lakini wachezaji wale hata kuwachukua kimya kimya, mwisho wa siku lazima watakuja kucheza na kucheza, kila mtu atawaona. Kwa hiyo wakati ukifika, kila Muafrika, kila mtu yoyote duniani na kila Mtanzania atataka kuona Simba mpya ikoje. Na niwaambie wana Simba, tutakapoanza kutangaza wachezaji wetu, kama ulikuwa na 2000 hiyo hiyo, basi utakubali usile ili uweke bando. Yaani uwe Azamu, uwe Mtibwa, uwe Kagera, uwe nyuma mwiko, uwe nani, hadi hao nyuma mwiko wenyewe kila mtu ataweka bando ikifika saa 7. Maana mida yetu inakuwa mchana jua kali, utambulishi usiku wa manane. Lazima uweke bando hela yako ya kula, uangalie je, Lunyasi anashusha mtu gani? Na nimeona pale kuna tetesi, kuna kijana kutoka Mombasa. Tunajua Mombasa, vijana wa Mombasa. Kwa hiyo wajiandae ndugu zetu, maana vijana wa Mombasa wanavaa misuli, wanataka nani?
Kabisa wana
Kwa hiyo kijana kutoka Mombasa kaja, kuna Mmanga nimemwona kutoka Mombasa anajaza maji kama Cristiano Ronaldo, huyo mtu hatari. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu wafanye subira, ila Simba nguvu moja, lazima tushirikiane wana Simba. Tuache propaganda na porojo za kutafuta umaarufu kwenye mitandao. Tuizungumzie klabu yetu ya Simba. Swala la klabu nyingine tuachane nayo. Leo klabu yetu ya Simba inasajili, mwana Simba anabeza usajili wa Simba. Hajajua kasajiliwa nani. Leo klabu ya Simba iko katika mapambano ya kuhakikisha tunapambana kurudisha heshima yetu. Mwana Simba anaponda klabu yake. Hawa wana Simba wenzangu nawaomba, hata ligi ikianza wakisifia klabu yetu, hawa sio watu sahihi katika klabu yetu. Hawa ni watu ambao wako tayari kutumika muda yoyote ili mradi watu uwe. Kwa hiyo kila mwana Simba nadhani kipindi hiki kilichopita mmegundua huyu Simba halali, huyu Simba mamluki. Tayari wameshajulikana. Ligi ikianza tutaki shobo. Kama kushabikia nenda kashabikie Mbagala Market, kashabikie si zipo ambazo hazifungwi, lakini Simba Sports Club sisi wale wanaoipenda Simba wenyewe wanaipenda Simba wako na Simba yao kwenye hali mbaya na hali nzuri. Leo timu yetu imemaliza nafasi ya fainali na imemaliza kwenye ligi yetu nafasi ya pili, lakini mwana Simba anaponda yale mafanikio yote. Huyu hata katika ligi huyu mtu sio mwenzetu. Mwangalieni kwa jicho la tatu na asisogelee kabisa. Kama tabaki abaki jukwani kwa chichi huko, aangalie mpira, akimaliza kupiga kelele aondoke huko. Lakini wana Simba wenyewe wanaitakia mema klabu yao, nadhani wametulia, wanasubiri usajili wa Simba Sports Club. Na msemaji wangu Ahmed Ali nimpongeze, jana nimeona kashiriki katika hamasa za timu ya taifa, na sisi kama tawi la Mpira Pesa tunaungana na hamasa ya timu ya taifa ya Tanzania, na tutasapoti toka mwanzo wa mashindano mpaka mwisho wa mashindano, na tuna hakika kombe la CHAN linabaki Tanzania kwa sapoti za Watanzania, tukiwemo na sisi watu wa Mpira Pesa inshallah.
Shukran sana.
Nashukuru sana.